6,000 by 2027.
Mtazamaji, kwenye mjadala wetu siku ya leo tunajadili masuala ya ufisadi hususan kwenye matukio ya hivi majuzi kuanzia wiki jana baada ya kupatikana kwa sakata ile katika idara ya kawi ama nishati hapa nchini, ambapo maafisa kama watano waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi na kuzuiwa, alafu baadaye watatu wakijiuzulu katika nafasi hizo. Tunaangazia, je, juhudi za vita dhidi ya ufisadi zinazaa matunda yoyote? Hapa tukiangazia zaidi baadhi ya visa ambavyo vimeweza kunakiliwa ama kurekodiwa hapo awali kupitia visa mbalimbali vya ufisadi hapa nchini katika serikali na ngazi za juu. Hebu taarifa ifuatayo kwanza tuisikize kabla ya kuja kuendelea na mahojiano yetu.
Kashfa za ufisadi nchini hazikosi majina makubwa, lakini hukumu zimeendelea kuwa nadra. Katika sakata la mbolea gushi, aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi alijikuta katikati ya tuhuma za usambazaji wa mbolea duni, sakata lililoanzisha uchunguzi, lakini hadi sasa halijazaa uwajibikaji wa maana. Katika sekta ya afya, maswali mazito yameibuliwa kuhusu mfumo wa bima ya afya ya SHA, ambapo madai ya upotevu wa mabilioni ya pesa kupitia maafisa na hospitali fisadi yaliripotiwa, lakini waliotajwa bado wako huru, wengine wakiwa bado kwenye nyadhifa za juu kutokana na kuwa karibu na mwanasiasa mwenye nguvu. Na katika sekta ya sukari, kamati mbalimbali zimewahi kuwataja watu wenye nguvu na mitandao ya kifisadi, lakini licha ya kuanguka kwa kampuni kubwa kama Mumias, hakuna aliyewahi kufungwa. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dismas Mokua anasema kukamatwa kwa watatu hawa ni jaribio la kuona iwapo Rais William Ruto anapigana na ufisadi kihakika au ni hadithi za abunuwasi.
Ruto took office, this scandal gives him a unique opportunity to present his anti-corruption credentials.
This is the administration that is going to deal firmly, decisively, and conclusively with all cartels.
Rais William Ruto amekuwa akiahidi mara kwa mara kuwa atapigana na ufisadi na kulinda rasilimali za umma, akisema hakuna atakayesazwa.
Any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full.
Lakini wakosoaji wanasemaje? Kwamba mkondo ni ule ule. Ruto amesalia maneno tu.
Rather, if the architects and beneficiaries of corruption are rewarded with senior roles in the administration, then there's a very strong incentive for every single Kenyan to engage in corruption, because corruption, after all, rewards.
Wakati huo huo, madai mapya yanazua taharuki. Inakisiwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 500 zilizopatikana kutoka kwa nyumba za washukiwa huenda zimepotea zikiwa mikononi mwa polisi. Ushahidi uko wapi? Pesa ziko wapi? Ni nani anawajibika? Na inawezekanaje ushahidi muhimu kupotea kwa urahisi hivyo, tena mikononi mwa polisi? Shinikizo pia linaongezeka kwa waziri wa nishati Opiyo Wandayi kujiondoa ili kupisha uchunguzi huru kufanyika. Haman Kamariki, KTN.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatufungulia